Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Khairiyya Online TV, ni siku nyingine tena na mara nyingine tena ambapo kwamba tumekuja katika meza yetu hii ya Khairiyya Online TV, ikiwa ni mwendelezo wa kukumiminia faida kemkem kuhusu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lengo ni ili usikae bila jambo lolote na iweze kuwa ni sababu ya kuichunga somu yako ama kuichunga Ramadhani yako. Na leo mezani tuna mgeni rasmi ambaye kwamba ni Ustaz Rashidi Msuba, almaarufu Msuba. Huyu tumemleta kwa sababu tumepata comment nyingi, tumepata taarifa nyingi katika peji zetu za WhatsApp na Instagram pamoja na huko Twitter, watu wakituuliza kwamba vipi kuhusu Ustaz Rashidi Msuba, lini atakuja. Kwa hiyo tukaona kiu yetu sisi nikukupa kilicho bora wewe mtazamaji wetu wa Khairiyya TV, na kwa hilo basi leo tumemleta mezani. Na Ustaz Rashidi Msuba ni katika vipindi hivi vile vya siku ya Ijumaa, ambapo kwamba Ijumaa tuliandaa kwa ajili ya fani mafanani mbalimbali waje watueleze kuhusu nashdi, lakini kipindi hichi cha fani tumeona tukuletee Ustaz Rashidi Msuba kwa sababu pia yeye ni miongoni mwa mafanani wakubwa kabisa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo yeye hapa ataeleza mawaidha, mambo mbalimbali ambayo kwamba yatupa faida kubwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini sisahau wadhamini wetu ni Shani Stationery kwa Minji pamoja na Kim Media Production na Watercom Company Limited, vinywaji mbalimbali, maji pamoja na soda. Hawa wanakupa vinywaji baridi na vizuri kabisa na vyenye ujazo mbalimbali tofauti. Nyuma ya kamera Jumaa Amri Ndosho pamoja na Abubakar Tandiko, hawa ndio madirekta wakubwa wa Khairiyya Online TV. Bila kupoteza muda, ustazi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu katika meza yetu ya Khairiyya TV ambapo kwamba tuna wakata kiu wale ambao kwamba walikuwa wanatuuliza sana, na lengo letu Khairiyya ni kuleta kila kitu unachokitaka wewe mtazamaji. Kwa hiyo tumeona tukuletea Ustaz Rashid Msuba leo amwagike. Kwa hiyo mimi naomba ninyamazishe mdomo wangu, nifunge laptop yangu, nikae kimya. Ustazi, karibu katika viwanja vyetu vya Khairiyya Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Fayaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: الجنة مشتاقة إلى أربعة نفر: تالي القرآن، وحافظ اللسان، ومطعم الجيعان، وصائم في شهر رمضان. Ndugu zangu watukufu wa Islam, awali ya yote lazima tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuiona saumu, na hili halikuweza kuwa ila ni kwa jalali yake na irada yake na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan yako mambo mingi ya kujifunza na ya kuelezea kwa mtu mwenye kutaka kuelezea au kuwafunza watu, lakini pia yako mambo mingi ya kuweza kuwaonesha watu ili saumu zao zisalimike. Katika sheria tunafahamu yako mambo yanaitwa mubtilatu saumi, mambo yanayobatilisha saumu za watu, lakini pia yako mambo yanapamba zile saumu za watu zikawa zinakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimekusudia leo kusema baadhi ya mambo ambayo mtu akiyafanya mambo hayo ana asilimia nyingi mno za kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni mambo mingi sana, lakini hatutozidi mambo matano katika kuelezea. Na jambo la kwanza ni kwa nafsu ya aya yenyewe inayokuja kuelezea masala ya saum katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, aya ambayo inapatikana katika Suratul Baqara. Allahu tabaraka wa taala yaqul: ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Anasema Muumba, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyamu, imelazimishwa juu yenu kufunga, au imefaradhishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyolazimishwa juu ya umma ambazo zimepita kabla yenu, au kama ilivyofaradhishwa juu ya umma ambazo zimepita kabla yenu. Na Allahu tabaraka wa taala si mara moja katika Qur'ani kutumia fi'lu kataba kwa maana ya kulazimisha. Hata ukienda katika aya nyingine Allah amesema, wa aqimi salata inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Wa aqimi salata, na usimamishe swala, inna salata, hakika ya swala, kanat huwa ala almu'minina, juu ya waumini, kitaban mawquta, ay fardan mawquta, ni fardhi iliyowekewa wakati maalumu. Kwa hiyo huku ametumia kitaban kwa maana ya fardan, na huku Allah ametumia kutiba alaikum kwa maana ya furidha alaikum. Kwa hiyo si mara moja Allah kutumia fi'lu kataba katika maana ya kulazimisha. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kuishusha hii saumu kwa watu waliokuwa waumini ambao kawazungumza nao, lengo kuu amesema Allah, la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu ndiyo sababu kuu ya kumfanya mtu aingie katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam an akthar ma yudkhilu an-nas aljanna, kuhusiana na mambo ambayo yatawaingiza watu peponi kwa wingi. Tumekaulizwa ni mambo gani ambayo yatawaingiza watu peponi kwa wingi? Watu wingi wataingia katika pepo kupitia mambo hayo, ni mambo gani? Mtume alisema taqwallahi wa husnul khuluq, ni kumcha Allah na kuwa na tabia nzuri. Ukimcha Allah ukiwa na tabia nzuri, hizi ndiyo sifa ambazo watu wingi wataingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia sifa hizi. Sasa utaona sifa ya kwanza ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameizungumzia ni sifa ya uchamungu. Na huku Allah anatuambia katika Baqara ameishusha hii saumu na ameifaradhisha juu ya waumini ili wapate kuwa wacha Mungu. Unaona kabisa Allah anawaandaa waja wake wakaingie katika janna yake. Na Allah huwa hana lengo wala hakusudii kabisa kumchoma mtu ila ni pale mtu mwenyewe anapotaka kuingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Lidhan, ukiingia katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na saumu yako ukaichunga ipasavyo, isiwe na nuksani za aina yoyote, kisheria ikawa ni saumu makbul, kama tunavyoambiana katika mitandao ya kijamii katika message fupi fupi na kutakia saumu makbul. Hiyo saumu makbul ndiyo saumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. Sasa ili iwe saumu ni makbul, lazima iwe ni saumu imefuata miko ambayo sheria imeweka hiyo miko. Ikiwa saumu imefuatiwa miko ambayo sheria imeweka, tunaweza kusema saumu hii ni makbul, na hiyo ndiyo saumu ambayo inaweza kumpeleka mtu katika uchamungu. Otherwise saumu yako haitokufikisha kwenye uchamungu. Kwa hiyo moja kwa moja kwa aya hii na hadithi hiyo tuliyoisema ambayo Mtume kaulizwa kuhusiana na mambo ambayo yatawaingiza watu peponi kwa wingi, inaonesha wazi kwamba uchamungu ni moja ya sababu kuu za kumfanya mtu aingie katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu yako mambo mingi ambayo tumehimizwa kuyafanya, na katika hayo mingi yako ambayo yana 100% ya kumfanya mtu aingie katika janna ya Allah.
Na leo tutazungumzia manne tu ambayo kwa hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam yataweza kututosha. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake amezungumza sifa za watu ambao wanafungamanishwa na pepo. Watu hao wako watu sifa zao zinafungamanishwa na pepo, na wako watu sifa zao zinafungamanishwa na moto. Sasa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia aljannatu mushtaqatun ila arba'ati nafar, pepo imefungamanishwa na watu sampuli nne. Aljannatu mushtaqatun ila arba'ati nafar, pepo imefungamanishwa na watu sampuli nne. Mtu yoyote anaingia katika sifa hizi ambazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezieleza ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, ukadumu na sifa hizo mwanzo mwisho, wewe umeingia katika sifa za watu ambao wamefungamanishwa na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sifa ya kwanza anasema ni tali alqur'ani, ni mtu ambaye mwenye kusoma Qur'ani. Twasema ni mtu kwa sababu tunahubiriana watu kwa watu, lakini inawezekana ikawa ni jini mwenye kusoma Qur'ani ataingia, kwa sababu aya haikusema mtu, hadithi haikusema mtu, hadithi imezungumza ni namna ya mtu akiambatana nazo au jini akiambatana nazo anaweza kufungamanishwa na pepo. Kwa hiyo hadithi haikutaja mtu, amesema aljannatu mushtaqatun ila arba'ati nafar, hakuna neno mtu. Kwa hiyo mtu akishikamana na mambo manne haya atafungamanishwa na pepo, wa hakadha jini akishikamana na mambo manne haya atafungamanishwa na pepo. Sifa ya kwanza Bwana Mtume anasema tali alqur'ani, ni mtu mwenye kusoma Qur'ani. Ukisoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika miezi mingine, katika Ramadhani inakuwa azyad min al-ajr, inakuwa ni zaidi kutokana na malipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana tunaambiwa tusome sana Qur'ani. Kwa sababu gani? Fi hadha shahri unzil, katika mwezi huu wa Ramadhani ndio imeshushwa Qur'ani. Kwa hiyo ni bora kuisoma sana, kama kuienzi na kama vile kuifanyia taadhim katika mwezi wake. Sasa Mtume anatuambia tali al-Qur'ani, mtu mwenye kusoma Qur'ani akadumu na kusoma Qur'ani, huyo mtu mushtaqatun min aljanna, amefungamanishwa na pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na kusoma Qur'ani yatakiwa isomwe Qur'ani kama ilivyoshuka, kama alivyotuambia Allah, warattilil Qur'ana tartila. Na tartila maana yake ni harfan harfan. Qur'ani isomwe herufi herufi, kustafunwe herufi, wala kusipotezwe ahkamu zake, wala kusiharibiwe makhariji. Isomwe Qur'ani kama ilivyoshuka, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia rubba rajulin an yaqra alqur'ana walqur'anu yal'anhu, huenda mtu akasoma Qur'ani baada ya kuwa apate thawabu, lakini Qur'ani ikawa inamlani. Unasoma Qur'ani ndiyo watafuta thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya kuwa upate thawabu kutoka kwa Allah ikawa Qur'ani inakulani wewe msomaji, kwa sababu ukuisoma kama ilivyoshuka, ukuisoma kama inavyotakiwa. Kwa lazima tuisome Qur'an kama alivyosema Allah, warattilil Qur'ana tartila, maana yake harfan harfan, isome kwa upambanuo kabisa. Na hivi ndivyo alivyosema Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha an qira'ati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aisha katika kuelezea kisomo cha Mtume alisema kisomo cha Mtume kiko harfan harfan, hakuna herufi inayotafunwa hata moja, watu hutamka herufi kama zilivyoshuka. Mmoja katika watu wakubwa wa fani za tajwidi na ilmu alqiraati alisema, ya man yarumu tilawata alqur'ani wa yaruddu fi sha'wi a'immati al-itqani La tahsabi tajwida maddan mufrata au madda ma la madda fihi liwajib, au an tushaddida ba'da maddi hamzatan, au an taluka alharfa kasakarani, zini alharfa la tukhrijuhu an haddi wazni, fawaznu hurufi dhikri min afdali albir. Maneno haya bihasbi almuda, wanaosikiza ambao wanafahamu lugha watakuwa wameelewa nimesema nini, lakini lengo kuu kwamba mtu asije akafikiri kusoma Qur'ani ni kujivutia vutia au kujikazia kazia. Lazima ufuate masharti yaliyowekwa na usome kama unzila, kama ilivyoshuka. Mwisho wa maneno haya anasema zini alharfa wala tukhrijuhu an haddi wazni, zipime herufi wala usizitoe katika mpaka wa wizani wake. Fawaznu hurufi dhikri min afdali albirri, kwa sababu wizani wa herufi za Qur'ani ni katika mambo bora zaidi. Kutoa herufi za Qur'ani kwa mizani. Lazima tuipende Qur'ani na tuisome sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tuione Qur'ani kuwa kwetu inatosha. Tuione Qur'ani kuwa kwetu inatosha kila kitu. Tukitaka almu'nis, tukitaka pumbazo wa kutupumbaza, basi Qur'ani itutoshe. Tukitaka faraja, Qur'ani itutoshe. Tukitaka lolote, Qur'ani itutoshe. Tuisome Qur'ani katika maisha yetu yote na tuwe tunadumu katika mambo ya kusoma Qur'ani. Mmoja katika tabi'in radiyallahu ta'ala anhu wa rahmatullahi alayhi anaitwa Rufai'u ibn Mahran. Rufai'u ibn Mahran alikuwa ni mtu mwenye kuipenda Qur'ani sana, na alikuwa Mwarabu taban. Katika zama zake alipata maradhi mabaya, mfano wa maradhi ya sukari au kensa. Ilipasa katika maradhi yake mguu wake ukatwe, na zama zile Waarabu wakitaka kumkata mtu kiungo chochote huwa wanaamini wakimnywisha pombe nyingi basi maumivu yatapungua kwenye kumkata mtu hicho kiungo. Ilikuwa hakuna nusu kaputi wala robo kaputi, wanatumia tu pombe kumnywisha mtu. Akilewa sana, wao wanaamini hasikii maumivu sana kama mtu ambaye hajalewa. Sasa Rufai ibn Mahran ni mwanachuo mkubwa, lakini pia ni zaimu katika watu wake. Atakakatwe mguu kwa maradhi yaliyompata, watu wanamwambia tukunywishe pombe ili usisikie maumivu. Akasema, nyie kunywa pombe ni jambo halitofaa kwangu mimi. Hunaka shay'un askaru min an tushribuni khamra, kuna kitu ambacho kwangu kinalevya zaidi kuliko nyie kunywisha mimi pombe. Kuna kitu ambacho kwangu kinalevya zaidi kuliko nyie kunywisha mimi pombe. Wakasema, ayu shay'in dhaka, kitu gani hicho ambacho kwako kinalevya zaidi kuliko pombe? Akawaambia, nijieni na msomaji wa Qur'ani almutqin, mtu mwenye kufanya uzuri kwenye qiraa, dhu sautin hasanin, mwenye sauti mzuri, kisha mleteni mbele yangu asome Qur'ani kwa sauti yake mzuri na makhariji yake mazuri na ahkamu zake za Qur'ani zisomwe. Basi akisoma Qur'ani, nikiona macho yangu yameelekea juu, wahmarat, na yamekuwa mekundu, iqta'u saqi wa fa'alu ma tashaun, wakati huo kateni mguu wangu, fanyeni mtakavyo, huwa sisikii maumivu. Waliokuwepo kwenye tukio wanasema alivyoletwa msomaji akasoma Qur'ani katika hali ya juu, ikaonekana macho ya Rufai'u ibn Mahran yameelekea juu na yamekuwa mekundu. Watu wakasema ana alwaqt, wakakata mguu wake. Wanasimulia muwarrikhuna, haikusikiwa Rufai'u ibn Mahran kusema hata as au i naumia, alikuwa kimya kabisa. Yeye Qur'ani ilikuwa inamtosha katika kila kitu. Mimi na wewe vipi? Qur'ani inatutosha katika kila kitu? Basi Mtume anatuambia moja katika mambo ambayo yanamfanya mtu akawa ana 100% ya kuingia katika janna ni mtu talil Qur'ani, mtu mwenye kusoma Qur'ani, ana desturi ya kusoma Qur'ani maisha yake. Ama katika mwezi wa Ramadhani ni zaidi ya malipo. Jambo la pili amesema Mtume, hafidhul lisan, mtu mwenye kuhifadhi ulimi, mtu ambaye maisha yake yote hasemi semi ovyo, anahifadhi ulimi, basi mtu huyu pia ana asilimia nyingi mno za kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na kuhifadhi ulimi ni katika mambo makubwa. Mtume amesema katika hadithi yake, amlika alaika lisanak, miliki ulimi wako, chagua la kusema, usiseme kila kitu, fikiria kabla ya kusema. Na hivi ndivyo Uislamu unavyotaka. Wala mtu apimwi kwa madhharu, mtu apimwi kwa personality, mtu anapimwa kwa ulimi wake na moyo wake. Wenyewe wanasema arrajulu biasgharain, mtu kweli anapimwa kwa vitu vidogo viwili. Arrajulu biasgharaini, mtu kweli anapimwa kwa vitu vidogo viwili, alqalbu wal lisan, ni moyo na ulimi. Ukitaka kumjua huyu ni mtu kweli, kwenye moyo wake na kwenye ulimi wake, na ukitaka kumjua huyu ni kopo sio mtu, ni kwenye moyo wake na ulimi wake. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuonesha kuwa madhhar na personality sio kipimo cha kumpima mtu. Siku moja alipita sahaba mbele ya Mtume Muhammad, yuko na masahaba wake. Alikuwa amevaa nguo za kifahari na kipando cha fahari sana. Watu wakawa wanamwangalia kama hivi leo apite mtu maarufu tajiri na gari yake nzuri, mavazi yake mazuri, apite mbele yetu, kila mmoja atasema tumemuona fulani, tumemuona fulani kapita, umeona gari ile, ile ndio gari bwana, sio yako wewe, gari ya milioni 10, gari gani? Utamsifu kwa pesa zake, kwa kipando chake na kwa madhari yake yanayoonekana. Basi masahaba wakashangaa kwa ule mtu kumuona kavaa mavazi ya fahari na kipando chake ni farasi wa ghali. Mtume akawaambia masahaba, madha taquluna ala hadha ar-rajul, madha taquluna ala hadha ar-rajul, mwasemaje kwa huyu mtu? Lau mtaambiwa mseme kitu kwa huyu mtu mtasema nini? Masahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, huyu mtu tunavyomuona katika muonekano huu, lau atasema neno lolote mbele za watu, watu watakubali hilo neno. Lau ataingia nyumba ya mtu yoyote apose, huyu atakamke aoe, hanyimwi. Namna tunavyomuona ni mtu amefanikiwa sana. Basi Mtume akawaambia sawa. Mtu akapita, baadaye akapita mtu mwingine, hana muonekano kama mimi, maisha yake ya kawaida, kipando chake hakina thamani, mavazi yake ni dhulbijadaini, ni mwenye madembwe tu mawili, madembwe yale matambara mabovu mabovu, kajifunga moja chini moja juu, ambalo linaitwa bijadi Kiarabu. Bijadi ni ile dem, dem ni tambara bovu katika lugha ya Kidigo. Sema dem ni tambara bovu katika lugha ya Kidigo. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa akiitwa Dhulbijadaini. Dhulbijadaini ni mtu mwenye madembwe mawili, mwenye mademu mawili, yani matambara mawili mabovu, mmoja akalifunga chini, mmoja akalifunga juu, ndio mavazi yake hayo. Kipando hakieleweki, muonekano wake mbovu. Mtume akamwambia, wa madha taquluna ala hadha rajul, mnasemaje katika huu alopita hivi sasa? Lau tutawapa nafasi mseme kitu kuhusu huyu, mtasemaje? Basi masahaba wakaanza kusema, ya Rasulullah, huyu mtu kwa muonekano huu mbovu anaopita nao, lau atasema lolote mbele ya watu hawezi kukubalika hata liwe la kweli. Lakini kwa muonekano huyu, lau ataingia nyumba ya mtu yoyote atakapokosa binti amuoe, atafukuzwa mbio huyo, hawezi kupewa binti aoe. Mtume akawaambia, hadha afdalu min dhalika mil'ul ardi. Subhanallah, hadha afdalu min dhalika mil'ul ardi, huyu mnemuona muonekano wake ni mbaya, ni bora zaidi kuliko yule ambaye kapita mwanzo. Hata wale waliopita mwanzo wakijaa ardhi nzima watashindwa na huyu mmoja. Kwa hiyo mtu hapimwi kwa madhara, mtu hapimwi kwa muonekano, mtu hapimwi kwa kumwangalia. Arrajulu bi asgharain, mtu kweli anapimwa kwa vitu vidogo viwili, alqalbu wal lisan, moyo na ulimi. Kwa hiyo moja katika mambo yanayomfanya mtu akawa ana percent nyingi sana za kuingia katika janna ya Allah ni kuwa anaweza kumiliki ulimi wake. Hasemi kila jambo, ufikiria kabla ya kusema, na ikiwa hakuna budi ya kuwachwa hilo jambo liwachwe, lisisemwe, kwa sababu tumeambiwa asukutu salama au asukutu salamu, kunyamaza ni salama pia, kunyamaza ni amani pia. Kwa kunyamaza kwako utapata mingi. Jambo la tatu ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelieleza kwamba linamfanya mtu akawa na asilimia nyingi za kuingia katika janna ni mut'imul jai'an, ni mtu mwenye sifa ya kulisha watu chakula, yani mtu mwenye tabia Ya kulisha watu chakula. Ukiwa na tabia ya kulisha watu chakula kwa kuwasaidia msaada, wewe umeingia katika yale makundi ambayo kwamba yameelezwa kuwa ni katika watu wa peponi. Na katika mwezi wa Ramadhani wako watu wengi muhtajun, wanahitajia kusaidiwa. Wengine tunawajua, wengine hatuwajui, lakini mtu mwenye ziada ya chakula, mtu mwenye ziada ya pesa, mtu mwenye ziada ya mashrab, basi ahakikishe anamfikishia ambaye hana, ili aingie katika kundi la mtu mwenye kulisha chakula, hususan katika mwezi huu wa Ramadhani, ili unasibishwe katika watu wa peponi. Na ili amelieleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Al-Insani, au kwa jina jingine Suratul Dahri, aliposema wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa hiyo hii ni sifa nyingine katika sifa zinazomfanya mtu awe ana percent nyingi sana za kuingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtu ambaye anaitwa mut'imul jai'an, mtu mwenye tabia ya kuwalisha wenye njaa. Na mtu wa nne ambaye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemueleza, amesema ni as-saim fi shahri Ramadhana, ni mtu mwenye kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu huyu naye ana asilimia zote, kama saumu yake itakuwa ni saumu makbul, kama tunavyoambiana saumu makbul. Kama saumu yako ikiwa kweli ni saumu makbul, wewe una percentage zote za kuingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na moja ya watu ambao siku ya Kiyama hawatohesabiwa, hawatopanga safu ya kuchukua hesabu zao, ni watu waliofunga Ramadhani alafu ikawa Ramadhani zao hazikuwa na mazongezonge, zimekubaliwa moja kwa moja. Tumalizie kwa kueleza faida kubwa watakazozipata watu wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku ya Kiyama watakuja watu biajniha, au watu wana mbawa, kaajnihati tairi, kama mbawa za ndege. Siku ya Kiyama watakuja watu biajniha, wana mbawa, kaajnihati tair, kama mbawa za ndege. Fayatiruna biha, wanaruka kupitia mbawa hizo, ila hitani aljanna, mpaka katika maeneo ya pepo. Tena wanaingia kwa juu, maanake pepo ina milango na ina madirisha. Inna liljanna abwab, pepo ina milango, wa shubak, pepo ina dirisha na ina madirisha hakadha. Sasa wataonekana watu wanaingia katika pepo sio kwa milangoni wala sio kwa kwenye madirisha, wanaruka juu ya ukuta. Kwa Kiswahili cha kwetu tunasema wanabinjuka. Sasa pepo ina khazin, ina mlinzi. Pepo ina mtu anaiangalia, ina kiumbe ambaye Allah kamweka yuko pale peponi kama mlinzi ambaye ni malaika. Sasa atawaona wale watu wanaruka juu ya pepo, wanaingia kwa juu, hawaingii kwenye milango na hawaoni hisabu zao wala sirati. Yule mlinzi wa pepo atawauliza wale watu, man antum, nyie kina nani? Wale watasema nahnu ibadullah, sisi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mlinzi wa pepo aulize tena, hal raaitum sirata, nyie mmeiona sirati mpaka leo mnaingia katika pepo, mmepita kwenye sirati? Watasema ma raaina sirata, sisi hatujaiona sirati. Kisha waulize tena, hal raaitum alhisaba, je, mmeziona hisabu zenu, mmehesabiwa mpaka mnaingia katika pepo? Watasema ma raaina alhisaba, sisi hatujaziona hisabu zetu, hatujahesabiwa. Mlinzi anawauliza, kaifa niltum hadhihi almanzila, daraja hii ya kuingia peponi kwa juu, sio kwenye milango, mna mbawa, mnaruka tu kwa juu, mnaingia peponi, daraja hii mmeipata vipi? Watasema nahnu ibadullah, nahnu ibadullah, sisi ni waja wa Allah. Abadna Allah sirran, tulimwabudu Allah kwa siri, wa adkhalana aljannata sirran, na yeye akatuingiza peponi kwa siri. Sisi tulimwabudu Allah kwa siri, malipo yetu Allah akaona atuingize peponi kwa siri. Hivi unavyokuambia wewe, gani hiyo ambayo mmeifanya mpaka Allah akuingizeni kwa siri? Watasema Sumna Ramadhana, sisi tulifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni ibada ya siri. Hakuna mtu anayemjua nani kafunga kweli. Hakuna mtu anayemjua mwenzie kafunga kweli au hakufunga. Kufunga ni siri. Kila mtu ana nyumbani kwao na ana nyumbani kwake. Inawezekana nilikotoka nyumbani nimekunywa chai, lakini wewe hujui. Lakini nimekuja hapa, wewe unaona mimi nimefunga. Inawezekana mtu aliingia geto akafungua friji akatoa juice, maziwa akanywa, akafuta mdomo akatoka akaenda kazini, na watu wenzie kazini wakaona huyu kafunga, kumbe hakufunga. Kwa hiyo kufunga ni ibada ya siri. Anayemjua nani kafunga kweli ni Allah. Yeye Allah ndo anajua nani kafunga kweli, nani hakufunga. Kwa hiyo hii ni ibada ya siri. Jaza yake ni siku ya Kiyama utaingizwa peponi kwa siri, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taqabbal Allahu minni wa minkum as-siyama wal qiyama. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, huyo ni Ustadh Rashid Msuba kutoka hapa Mawali Islamia. Ni mgeni wetu katika siku hii ya leo ya Ijumaa, ambao kwamba tumeamua kumleta yeye kutokana na maoni ya wengi huko Instagram, katika peji zetu za Facebook kwamba tunamtaka Ustadh Rashid Msuba, na kwa sababu huyu ni fanani mkubwa, kwa hiyo siku hii ya Ijumaa ni kitengo cha mafanani, tukaona hakujiharibika kitu, ngoja tuwaletee Ustadh Rashid Msuba. Kwa hiyo Ijumaa ya leo imeisha hivyo, lakini wakumbushe Ijumaa ijayo kwa wale waliotuma maoni yao kwamba wanahitaji kumuona aliyetunga kasida ile ya Ramadhani ambayo kwamba tunaitumia katika darasa zetu kuiweka nyuma ya cover, yani ile nashidi ya karibu mgeni mwema Ramadhani ambayo kwamba iliimbwa na kijana wetu Twaha Kimaru. Basi Allah atakapojalia Ijumaa ijayo atakuwepo hewani hapa, mumuone na ataeleza alivyoitunga hiyo nashidi yake na njia ambazo kwamba amezitumia. Kwa hiyo kwa leo tutosheke na Ustadh Rashid Msuba, na Ijumaa ya leo tumefunga wiki, lakini Jumamosi kesho basi hewani tutarudi hapa na Ustadhi ama Sheikh Kasim Said Almaruf Kishki kwa ajili ya kuendeleza faida za Ramadhani katika darasa zake. Sina la ziada. Nyuma ya kamera ni wadogo zangu Jumaa Amri Ndosho pamoja na Abubakar Athmani Tandiko wanaofanya mambo yakawa mazuri ya kung'ara. Wadhamini wetu ni Shani Stationery, Kim Media Production na Watercom Company Limited, wanatufanya tukazidi kuwa bora hapa katika viwanja hivi, lakini bila kusahau tuko Mawa Secondary School, shule hii ya Kiislamu ambayo kwamba inakupa fursa wewe Mtanzania uliokuwa ndani na nje ya nchi kumleta mwanao kwa ajili ya malezi bora ya dini na imani na elimu ambayo kwamba itampa manufaa kesho akhira na hapa duniani. Niseme ulikuwa naye mwanzo mwisho mtangazaji wako Hassan Hamis Ali almaarufu Hassan Makanya, maeneo ya Mawali Sekondari. Sina la ziada mpaka Jumamosi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.